Stori kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni picha ambayo inamuonesha Kajala pamoja na HARMONIZE mara baada ya kutuwekea wazi na kutuhakikishia kwamba tayari rasmi wamerudi kwenye mahusiano yao, kitu ambacho kilikuwa kimeweka matabaka mawili. Kuna ambao wanaamini kwamba wamerudiana na kuna wale ambao walisema kwa yale ambayo yalitokea haiwezi kurudiana kamwe, lakini wako ambao walifika mbali kuwekeana hadi vitu, kwa sababu Kajala alipokutwa na matatizo alienda kulia na kuomba ushauri. Sasa rasmi hakuna tena cha kuficha. Kajala kamposti HARMONIZE na HARMONIZE kamposti Kajala, na mapenzi yapo na wanaendelea kuenjoy. Tukaona kwa yale ambayo yametokea kiutamaduni, kijamii, kwa watu ambao wanayajua mambo, watu wazima wa hizi kazi, imekaaje mtoto wako wa kike kuona utupu wa mtu ambaye anatembea na mama yake na ambao wanataka kuingia kwenye ndoa hii, imekaaje? Tuko na Bi Salma Marshid ambaye ni kungwi aliyebobea kwenye masuala hayo hapo, tunazungumza naye labda kwenye upande uko wa mafundo, kwenye upande wa jamii, kwenye upande wa kina mama, ili jambo limekaaje? Mimi naitwa Saleh Classic, nyuma ya kamera yuko Wanda Kid na hii ni Bona TV. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Kaifa
Alhamdulillah.
za kupendeza kama kawaida.
Ah, nzuri kama kawaida yangu.
Hivi ni lazima kungwi, lazima muda wote anapendeza tu.
Yaani kungwi mimi. Kungwi mimi kupendeza lazima. Yaani ndo kawaida yangu.
Hivi kungwi akiwa hajapendeza, hanuki, anakuwaje? Shida ni nini?
Anakuwa ufyoroto. Yaani kungwi anakuwa kungwi, lakini kungwi ufyoroto mtupu. Hana kitu. Kama kungwi unuki inakuwaje? Sio msafi inakuwaje? Na awali utawafundisha nini mwanangu? Na yani la kwanza linaanza kwenye usafi, ndio yanafuata mengine.
Katika kufunda kwenu, sawa, kitu gani cha ajabu ambacho uliwahi kukisikia kabla ya mada kuu ambayo tumeikusudia hatujafika? Kitu gani ambacho mkiona kikubwa ambacho kilikushangaza hata wewe kungwi ukasema hey, hata na hiki? Kipi ambacho umewahi kukiona ama kukishuhudia?
Mimi cha kushangazwa kwangu katika ukungwi wangu ni watoto wa kike kuingiliana wanawake kwa wanawake. Siku moja alikuja binti fulani ananiambia nataka kufundwa, eti nataka kuolewa na mwanamke mwenzangu. Nikamwambia he, mi kwangu haijawahi kutokea hiyo. Sijui hiyo, naona dhambi mpya. Nikamwambia mimi sifundishi watu kama hao. Kwa hiyo wewe nenda katafute hao wanaofundisha na mambo hayo. Hilo ndo kwangu nilishangaa sana, kwa sababu katika maisha yangu sijawahi kupata mtu wa namna hiyo wa kusema nakuja kufundwa eti naolewa na mwanamke mwenzangu.
Sawa. Na labda kwenye jamii zetu hizi, ikitokea labda baba ametembea na mtoto wa mke wake ama kwa mtoto wa kwake wa kumzaa, mimi binafsi nimeona ndoa huaga zinavunjika, haziendelei. Lakini kwa upande wako labda ushawahi kuona vitu vimetokea na watu wakakaa chini na mapenzi yakaendelea?
Hapana. Kusema kweli, kwa zamani iliwahi kutokea hivyo vitu, lakini yule baba kwanza jamii nzima ilimkasirika, ilimsusa. Yaani alikuwa ameonekana kama yeye haini, ni adui, yani kaonekana kama muuaji, hafai kwenye jamii, ndio ilitokea hivyo. Lakini kwa sasa naona mambo ya ajabu mwanangu, nayaona kama hayo yanayotembea humo mitaani sasa hivi, yanatembea mambo makubwa ya ajabu. Mama anakuwa kama hayawani. Kusema kweli, mama wanaifanya hivyo ni mama yule ambaye hajaleleka. We mtoto wako kashaona kaliona live live, yani mtu afike mpaka kumuonesha mtoto ni kwa washanzi ambali washatekenyana, washafanyiana vitu vibaya vya ajabu ajabu. Unajuaje kama hujashare we na mwanao? Si hapa ndo unakuwa we mama ukitoka mwanao anapanda kwenye kitanda. Ndio maana yake hivyo, mnakuwa sio sasa mama na mtoto, mnakuwa mtu na mke mwenzake. Huyu mtu ajiangalie. Kwa sababu sasa hivi linakwenda ni bifu. Bifu tusketi. Kwa sababu gani? Mtoto atakuwa na roho mbaya na mama yake. Na watoto wa siku hizi sale hatuwafundishi roho mbaya, wanajifundisha wenyewe. Yaani mtoto sasa hivi taekea kama kweli ametembea naye yule baba, jela zinakuja, miensha uonja utamu wa baba. Kumbe na mama ndo anaupata utamu huu. Kwa hiyo mimi sasa hivi tutaekea na bifu, mama akitoka na mimi napanda, akitoka kushuka farasi mimi napanda mimi farasi. Ndio itakuwa namna hiyo kwa sasa hivi.
Sawa. Kwa kile ambacho kiliwahi kumtokea Kajala Paula, bila shaka unakifahamu kipindi cha nyuma, na wengi nadhani hata wewe ulitegemea kwamba hautamwona tena Kajala kurudi kwa HARMONIZE.
Sasa Kajala akarudi kwa Harmonize na rasmi wametuonesha mtu kama Kajala au mama kama Kajala ama msichana ama mama mwanamke kama Kajala, huyu kwenu mnamweka katika fungu gani?
Tunamweka katika fungu la wakosaji, alafu ni tamaa. Ndio pale watu wanaposema kaa ukijua tamaa maradhi ni ngumu kupona. Tamaa inapeleka pabaya. Mtu ambaye amekupeleka polisi, amekutoa kwako alfajiri na mwanao akakuweka ndani, leo inakuwaje unarudiana naye huyo huyo? Alafu mtu ambaye ameshaonesha kwa mwanao, leo inakuwaje unarudiana naye mtu huyo? Sisi tunamweka katika fungu la kukosa. Huyu kuna fundi la kurehemiwa watu wanasema, na fungu la kukosa. Huyu ni fungu la kukosa. Pale sasa litakapomfika jambo, na sidhani kule kama atakaa kwa salama, tuombe Mungu. Kule likivuma atawatafuta wale ambao aliwaendea kwa kuwaomba, kwa kuwashauri, kwa kuwamshauri, wamfanyie, yani wakae naye kwa kumpa pole. Hawatokuwa naye karibu kwa sababu kashajitoa fahamu, kashajitoa akili. Usiuze utu wako kwa kitu. Mwanao bora kuliko kitu chochote. Je, leo akiumwa nani atamhudumia? Na mtoto alokuwa naye ndio huyo huyo mmoja tu. Hatujui uko alikokwenda ndo atapata mtoto ama vipi, lakini yule mtoto kashamjengea roho mbaya. Sasa hivi mtoto yule hatomtaka mama yake, hatokaa na mama yake. Mama ni mama, anaweza karudi roho, lakini roho itarudi imekuwa shachafuka. Kama nguo ilopakwa masizi, nguo nyeupe umeipaka masizi, hayatoki tena, au ina madoa hayatoki tena. Mtoto atakuwa na roho mbaya kwa mama yake. Kajala ni fungu la kukosa. Sasa hivi ni fungu la kukosa kabisa. Na sidhani kama watu watamsapoti kwa hilo.
Sawa, okay. Unadhani kwa kile ambacho kimesababisha Kajala arudishe mapenzi kwa Harmonize, ni mapenzi kweli alikuwa nayo ama ni zile renji na baadhi ya pesa, vitu vya dhahabu ambazo Harmonize alikuwa anaposti kama kuomba msamaha?
Unajua ulimbuke ni kitu kibaya sana. Ndio huo hiyo kupata range. Hizo range ndio zilizomfanya arudi, sio mapenzi. Kama ni mapenzi, kwani alitembea na wangapi huko nyuma? Aliwapenda wote. Wote, si alikwenda hivyo hivyo? Asitudanjirei maneno ya Wafaransa. Hapa akafata nini? Kafata magari, akisha magari yule akiwa hana kitu, akiwa muflisi, na yeye atamkataa pia, atamtafuta mwingine. Hapo ni tamaa. Kafata dhahabu, kafata ni hayo marenji. Marenji una uhakika yatakaa na wewe maisha yako yote. Umepata accident kwenye marenji hayo, Mungu apishie mbali. Limetokea lolote, yule mwanamume kafilisika, tutamuonaje sasa hapo? Atakaa naye kweli? Si ndio kama hizo bongo movie? Hapo ni vituko tu tunavyoviona sisi sasa hivi.
Okay, labda unahisi wakati wa kurudi labda wangeweza kufanya mapenzi yao siri siri bila kutuonesha mitandaoni, ama ni watuoneshe mitandaoni ili tuwazoee tuwaone?
Binadamu wasohaya wana mji wao na hawana lililobaya kwa upande wao. Hiyo ndio hawana haya, hawana haya, ndio maana wametuonesha wazi wazi. Kwa hiyo tutegemee vitu vingi sana tutaviona, sio hivyo tu. Tutegemee mengi sana tutayaona, kwa sababu binadamu ukishavuliwa haya, huna haya, uso kama umepakwa utoko wa kuku, basi huna chochote tena wewe. Utakuwa ndio hivyo hivyo unahangaika tu.
Sawa, labda kwenye nyumba ambapo Harmonize maybe ataishi na Kajala na Paula pia yuko humo ndani, unadhani nini ambacho pengine kinaweza kikatokea?
Umo kitachotokea, mi na mama tutapishana. Mama akiingia mimi nimetoka. Mimi nikitoka mama akaingia. Na mimi nitamvalia mama, baba nitamvalia vinguo vya kumshtua. Na ile imeshawishi ni nini? Kwa mfano Kajala alivyokuwa na mwanawe angemwambia uko na baba yako, baba mwenyewe baba kijana, hebu mwanangu kidogo vaa stara, vaa nini. Mtoto kaumbika. Kaumbika na shepu lake na miguu yake na kila kitu. Baba yule asimtamani. Na baba siku hizi hajamuweka kwenye mapaja, hajamuweka wapi, hajamuweka wapi. Baba wa siku hizi watamanifu. At least angemwambia basi mwanangu, costume ile mtu kavaa costume imepita huko, mikalio hiyo inaonekana, na yule baba bado damu changa inatembea, asimtamani tu. Ndio pale anapokula kuku na mayai yake. Sasa hivi mama akitoka mtoto ataingia. Mungu atunusuru tu na hayo. Na hii itapelekea kizazi cha Kajala hakitokuwa salama. Hii dhambi aloitenda ni dhambi kubwa sana, hakitokuwa salama. Imetokea kwa mwanawe na kizazi cha mwanawe itatokea, Mungu apishie mbali. Hii inakuja ni kizazi na kizazi mpaka mwisho wa dunia. Mbaya sana.
Sawa. Unadhani kwenye mahaba ama mapenzi ambayo yuko nayo sasa hivi Kajala ni ana furaha, ana enjoy kama vile mwanzoni, ama tu ili mradi yupo kwa ajili ya marenji na vitu vingine?
Ana enjoy wapi? Anacheka moyoni na machoni tunamuona kama hana furaha. Yani kile kicheko cha, yani kama vile cha kujibabaisha kwa watu. Pale kila anachokifanya nafsi inamsuta. Anasema rohoni, mimi nimewakosea Watanzania, nimeikosea dunia, kwa sababu katukosea Watanzania wote. Tukiangalia vitu alivyovifanya sio vya maana. Ile hana furaha, anailazimisha. Ndio ile nailazimisha furaha, ingawa moyoni nina majonzi. Kwa hiyo nailazimisha furaha, anailazimisha.
Sawa. Kwenye maisha sasa ya kawaida ambayo tunaishi, kwenye ndoa, kwenye vitu vingi ambavyo wanasema wanataka wafanye, hususan kwenye upande wa dini ya Kiislamu, labda wakiamua kufunga ndoa ya Kiislamu, labda Kajala akamfuata Rajabu, unadhani hii imekaaje?
Sijui kwa kweli kuingia kwenye dini yani kiundani kabisa, sijajua dini inasema nini, lakini sidhani kama kuna dini yoyote inayoruhusu mtoto ametakiwa na baba wa kambu, kwa mfano alilala akamuonesha utupu wake nini. Sidhani kama kuna dini inayoruhusu mama aolewe na mwanamume kama huyo. Atakuwa muharibifu. Je, akishaingia ndani ya ndoa akimpa mimba yule mtoto, hapo kuna jambo gani tena? Si kuna balaa tu za mauzuke hapo, hakuna tena ndoa. Kusema kweli sijui ndoa itakuwa ya aina gani, sielewi. Naona bomu tu hilo la Ukraine.
Okay, mimi nikikupa nafasi sasa hivi, Kajala atatuangalia tuna hii interview. Hebu mfunde kitu hata kwa dakika moja. Unamwambia nini Kajala?
Mwanangu, hii dunia na dunia tunapita, hakuna kitu kitabakia. Mungu ndio peke yake kuliko kitu chochote. Mtu yule ambaye amekukosea, amekukosea kabisa, amekupeleka ndani, amechukua picha zake akamuonesha mwanao. Leo unamwamini vipi? Kesho na kesho kutwa anapokuja kukutendea jambo baya, utaumia na hutapata mtu wa kukupa pole. Hebu rudi, sema na roho yako, sema na nafsi yako, ulichokifanya kibaya sana, na Mungu atakusaidia.
Na Harmonize naye labda alifanya hivi kwa ajili ya kutoa marange nini, kwa ajili ya kuonesha Watanzania kwamba nina uwezo wa kumrudisha Kajala, ama amefanya hivi kwa mapenzi ya dhati na Kajala?
Mi sidhani kama alifanya kwa mapenzi ya dhati. Amefanya kuwaonesha watu, na yesi ana watu ambao anapishana nao. Kwa hiyo anataka kuwaonesha watu kwa mimi ninaweza, lakini sio kwa mapenzi. Hakuna mwanamume wa hivyo, hayupo, hana mapenzi ya kweli. Mapenzi ya kweli mtu huwezi kwenda kumweka ndani. Kama unampenda kweli mtu, utafanya kila njia arudi na wewe kwenye hali nzuri, lakini sio kwenda kumweka ndani, kumkashifu, kufanya vitu vya ajabu, afu leo anasema unampenda. Unampenda kitu gani? Hakuna mapenzi pale.
Ila picha uliiona ile wamekumbatiana jana lopo.
Ah, mwanangu, nimeiona mahaba kama yote. Tunasubiri sasa libumburuke. Maana Watanzania si tumekaa hivi macho, tunasubiri. Wewe ukitenda jema hatukusifii, lakini ukitenda baya baba tutakukashifu wewe mwanzo mwisho. Ndio tulivyo Watanzania. Kwa hiyo yeye asubiri sasa,
Na kwa mfano labda likatokea, unadhani Kajala atalia na nani?
atalia na ukuta au ataenda sinema akakae na sinema, aliye na sinema. Ndio maana yake. Unadhani yuko akumfuta machozi? Labda watatokea wanafiki wenziwe, lakini sio watu wa kweli.
Sawa, okay. Tukiwa sasa tunamalizia malizia, labda kuna wasichana wanakumbwa na vitu kama hivyo, wanaficha kwenye ndoa ama kwenye mahusiano, ama wengine pengine waume zao wanadiriki kutembea na watoto wao. Una kipi cha kuambia?
Kusema kweli, sasa hivi ni muda wa kuzungumza, sio muda wa kufichana. Ukiwa unakificha kitu basi unakufa nacho. Ila sisi tunajua kwa sisi Waislamu Mwenyezi Mungu anasema kuweka siri ni jambo zuri sana. Siri ni jambo zuri sana, kwa sababu kesho akhera utakapofufuliwa na siri yako utakuwa mja wa aina yake. Lakini ukitoa siri ni jambo baya. Ila siri ya uzinifu ya mwanamume ambaye unatembea naye, ama ni baba ni mume amekuoa akatembea na mtoto wako, ni hatari kubwa sana, kwa sababu hujengi fikra nzuri we mwenyewe psychological unaumia akili. Unalala naye vipi mtu kama huyo? Mimi kuna mtu aliwahi kutokea, mtu yuko nje, yuko sijui German sijui wapi, aliniambia hicho kitu pia. Anti, mtoto wangu ametembea na anatembea na mshuku. Nikamwambia kama unamshuku huko kwenu kuna makamera, kuna kila kitu, kwa nini usiweke ukamgundua? Alichokifanya, alichokiona, mpaka leo amepooza nasikia.
Sijapata kuongea naye tena mpaka leo. Ni kweli, na nikasema kumbe nilimsababishia matatizo. Sikumsababishia, alijisababishia mwenyewe na ujinga wake. Wewe una mtoto mdogo wa kike, binti mzuri, alafu una mwanamume mtoto mdogo, unategemea nini? Wewe bibi mtu mzima unaenda kuolewa na mume mtoto mdogo, asimchukue tu mtoto wako? Ndo hayo sasa tunayoyasema. Huyu atapata hata attack na yeye atakuja kulazwa siku ya siku.
Okay, kiukungwi ama kiufundaji fundaji, mwanamke kama Kajala hivi anapewa jina gani?
Gahbeto sisi tunasema kwa Kiarabu, gahbeto, sharmuta, tutamwita hivyo.
Maana yake nini kwa Kiswahili?
Yani kama lile ngingi lilokubuhu, yani liloshindikana, jitu liloshindikana yani.
Sawa. Okay, bila shaka tumepata kidogo kuelewa kiundani, kwa sababu haya maswala bwana tunataka tuende kwa wafundaji, kwa watu ambao wanayafahamu mambo hayo, labda kwao yamekaaje. Bila shaka umemwelewa Bi Salma Marshed ametufafanulia vizuri zaidi na kumfahamu Kajala mwenyewe anakuambia lingingi lililoshindikana. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV.